Muda wote huu tunajaribu kuishi na virusi vya COVID-19. Hatuna hila, lazima tujifundishe kuishi na virusi vya COVID-19. Na wakati huo huo Zanzibar uchumi wake unategemea sana utalii. Kwa hivyo Zanzibar sisi au policy yetu ni kuweka Zanzibar wazi, wageni waingie na watoke bila restrictions zote. Lakini kuweka wazi Zanzibar, tuhakikishe kwamba mazingira ya afya ya Zanzibar yako vizuri, yani uko safe, na watalii wanaoingia Zanzibar vile vile wako safe. Tukiweza kufanya hivyo, itakuwa ndio ile achievement ya kujenga uchumi wa bluu umefikiwa. Kwa hiyo basi teknolojia hii latest ya mwisho kabisa ambayo iko Abu Dhabi ni ghali sana, lakini tumeweza kuongea na wenzetu Abu Dhabi na Sunbed Company imekuja hapa imefungua mradi huu ili kutusaidia kuona kwamba tunapata result za uhakika na kwa muda mfupi, na wenzetu kule UAE wanazikubali hizi kuliko nyingine zote zile. Kwa hivyo sisi ili ku accommodate, kuwapa nafasi wale wateja wetu, tuwapatie ile huduma ambao wanaitaka. Kwa hivyo huduma hii hasa inatakiwa sana upande wa Gulf, tumewekea hapa. Kwa hivyo Zanzibar tuko safe na tumetega kila pahala kuangalia kama mgonjwa anaingia wa nje au wa ndani, ikiwa anapimwa akapatikana positive, tutachukua hatua za kumtibu au za kumisolate. Lakini kwa Januari na mpaka sasa Februari hatuna mgonjwa wa nje wala mgonjwa wa ndani. Kwa hivyo tuna declare kwamba Zanzibar is safe for kila mtu kuja kuenjoy. Tuendelee tu kuona kwamba zile taratibu kama hizo za wewe kuvaa barakoa, sanitizer, kunawa mikono, tusikusanyike mashamba makubwa makubwa, tunaendelea kuchukua precautions. Lakini maradhi haya Januari, Februari Zanzibar hakuna.